Kwa hiyo mwanaume unatakiwa kabla ya kumpa vitu gani unamwandalia?
Kwanza unaandaa korosho, karanga, pistacho, tende za maziwa, tende unazichovya kwenye maziwa na asali.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unampa tende ile ile nzima nzima na kokwa yake, unaichovya kwenye maziwa na asali.
Yeah, okay. Mm. Mm.
Unaweza kuweka na habasoda kidogo.
Mm.
Tende nzima nzima bila kublend, unampa anakula ile.
Mm.
Sasa kila baada kama dakika 30 ilo joto lake sio la nchi hii.
Ah, kwa hiyo tende zinampa joto mwanaume.
Tende ni kitu ambacho kirutubisho cha mwili.
Mm.
Kwa hiyo kwa mwanamume inamsaidia sana.
Mm. Pole mamangu, pole.
Mpaka tende nimeisikia kwenye roho. Maana ule utamu wa tende huwa ni kitu ambacho kitu adimu.
Mm.
Watu wengi hawapendi tende, lakini kumbe tende ina manufaa makubwa sana kwa mwanamke na kwa mwanamume.
Mm.
Lakini kwa mwanamume ndio imepitiliza.
Okay.
Kwa mwanamume imepitiliza. Kwa hiyo mwanamume yote anayekula tende baada ya dakika 30 akiwa na mke wake mambo yanakuwa mazuri sana.
Mm.
Na hasa wale wanaume ambao kizazi chao kiko mbali.
Kuna wanaume kizazi chao kiko mbali.
Ndiyo, sio wanawake tu, na wanaume pia.
Okay.
Ndio maana wanakwenda hospitali, wanaambiwa, wanapewa dawa, wanapangiwa jinsi ya kuingiliana na mke wake.
Mm.
Kwa sababu hiyo kizazi cha mwanamume anakuwa zile rojo zake zinakuwa hafifu, nyepesi, haziwezi kuzalisha.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ile tende na maziwa na asali inasaidia na habasoda, Inaleta ile uji unakuwa mzito mzito, yani wa moto.
Ah, okay. Mm. Mm. Na vipi vingine mwanamke unatakiwa kufanya chumbani, labda ndo unajiandaa kuwekwa?
Kwa kujiandaa kwa kuwekwa, kwanza uwe msafi. Sio msafi tu, shuka umeliweka vipi?
Mm. Mm.
Unaweza kuweka shuka la pinki lakini la silki, lile la kama nyoka nyoka fulani la kuteleza teleza.
Mm. Mm. Mm.
Unajua kitu ambacho kinateleza juu ya kitanda, basi na pale mnapoteleza kama mna dive mnakuwa. Kwa hiyo unapoteleza wewe na mume wako mnasikia kuna raha fulani, lakini na wewe pia uvae nguo kama ya silki na umewasha AC kama una feni lako, lakini pia uwe na maji ambayo umeweka kwenye kibeseni ya kumkanda baby love.
Mm. Mm. Mm.
Kwa kawaida mimi huwa napenda soft towel, naichukua na maji ya uvuguvugu kabla ya kufanya hicho kitu.
Mm. Mm.
Nachukua na mkandakanda, unaweka na chumvi kidogo ya mawe.
Okay. Okay.
Ukishaweka ile chumvi ya mawe inamfanya baby love yani matamanio yanazidi, yani anakuwa na hamu sana, inamletea stimulation fulani hivi katika mwili wake.
Mm.
Kwa hiyo unapomkandakanda na ile maji ya uvuguvugu na kile kitaula na ile chumvi ya mawe, basi hali inakuwa nyingine.
Okay. Mm. Mm.
Yani huko ndo ule uwanja wa mpira mnaita world nini?
Yeah.
Transfer sijui world nini?
Old Trafford.
Ndo huo huo.
Eh.
Basi inakuwa ule una afadhali siku hiyo, inakuwa yani siku ya raha tu.
Mm.
Na kusema kweli, mwanamke kujiandaa kwako ni kitu kidogo tu.
Mm.
Ile ile chumvi unaweza ukaitia kwenye maji ya uvuguvugu, ukaingia nayo chooni, ukanawa.
Ah, chumvi ya mawe.
Alafu chumvi ya mawe inakaza.
Okay.
Inakaza na unakuwa wa moto pia. Kwa hiyo ukienda kwa yule baby love, shughuli sio ya nchi hii.
Okay.
Alafu inaleta zile hamu za kiasili asili.
Mm.
Vitu vya asili ndio vinavyotakiwa.
Mm.
Pia mchanga wa pwani, unaweza kukawa na mchanga wako wa pwani kidogo, unaupasha moto kidogo tu, alafu unaukanyaga nyayo zako, unakanyagia kwenye nyayo.
Okay. Mm. Mm. Mm.
Unaweza kuweka kwenye kanga alafu ukakanyaga. Baada ya dakika 30 unaenda kwenye mechi na baby love.
Okay.
Mbona atakuelewa?
Okay.
Atajua ajui. Yaani siku hiyo, na ukishakula kashata full network high speed LTE 10G, we mambo mbona mazuri eh?
Mm. Mm. Shughuli ipo. Na
Kujiandaa kwa mwanamke vitu vidogo tu sana.
kweli, lakini wanaume pia wamekuwa wavivu kuandaa wanawake.
Wanaume tunawafanya sisi wenyewe kuwa wavivu kwa sababu wao tunawafanyia kila kitu.
Wanatumia matemate nini, tumeongelea hiyo.
Kwao wanakuwa wazembe fulani, wanakuwa wanasubiria kudaka tu, wao ndo wanakuwa magolikipa, wanasubiri kudaka.
Mm. Mm. Mm.
Yaani wao wameshakaa ready made, wewe fanya tu chochote unachotaka wewe.
Mm. Mm.
Na kumbe ile ni mbaya, kwa sababu mwanamume unajilemaza.
Mm.
Siku nyingine, je, mke wako amekufa, umepata mke mwingine, ndo unaonekana wewe hufai.
Mm. Mm.
Mtu anakuambia yule bwana hamna lolote hapa tu, tantari tantarira tu nyingi, lakini hawezi kitu kitandani.
Mm.
Unaweza kuambiwa kitu kama hicho, lakini kumbe ulijizoesha vibaya.
Kweli.
Na tusiwazoeshe wanaume hivyo, tuwazoeshe na wao watufanyie.
Mm.
Kama kutushevu, wanatuandaa rasmi yani siku hiyo.
Umezungumzia mambo ya kushave hapo samahani kidogo. Kwa nini inakuwa ngumu sana kwa wanaume kushave wanawake zao na kuwafulia let's say nguo za ndani?
Sio wote. Sio wote, niseme kweli nawatetea. Sio wanaume wote. Mimi nilipata mtu ambaye yani yule alikuwa kiboko kabisa. Kiboko kabisa. Alikuwa anafanya vitu vyote. Yani kama hivyo anafanya na kushevu, anakufulia nguo za ndani, yani kiubinadamu. Ukiwa mtu unampenda mwenzako, unamfanyia yani kwa roho moja, na wakati hata sio aibu, na ndio inaongeza mapenzi. Na mimi huwa nasema mwanamume mzuri ni yule ambaye anamshevu mke wake kitandani.
Kweli.
Anatandika shuka, analieka vizuri, anamuandaa kabisa, anamwambia we tulia, mi leo nakuandaa. Ndio mwanamume mzuri. Lakini hawa wengine hawa wanaotaka wafanyiwe kila kitu, unakuta mwanamume mzima kabisa shababi, eti linasubiri lifanyiwe yeye kila kitu.
Kweli.
Sasa wewe kwani umelelewa na nani? Wewe si umezaliwa wewe ufanye kila kitu, unakuwaje zoba?
Si ndo hapo? Hivi huwa hawapelekwi kwenye kufundishwa labda?
Wanapelekwa, lakini wengi yale mafundisho siku hizi hawayafati. Wengi wanajitia uzungu, wanasema mi kila kitu najua. Alafu wanaume wajuaji, unajua unalikuta janaume hata halijui kitu, hata hayuko romantic mwanamume mwingine, yani maneno yake akikuongolea eti umejamba leo mara ngapi? Sasa upuuzi gani huo? Wako wanaume wajinga wa namna hiyo, hajui kuzungumza yani zile yani maneno ya kumpa mpenzi wake akizungumza naye, baby leo umekula, baby umelala saa ngapi jana, baby umenitamani, yani baby, yani hivyo. Lakini unalikuta janaume jana bwana mtoto shule sijui alifanya nini, alifanya nini, sikulala jana, kichwa kimeniuma, upuzi upuzi.
Anaongea kiukali ukali.
Wana maneno ya kijiweni kijiweni, au jana mpira wa Simba na Yanga ulikuwa mzuri. Mimi nataka mahaba, nataka maneno ya Simba na Yanga amenihusu nini mimi saizi? We nipe maneno mazuri matamu, baby nikununulie nguo gani ya ndani, baby unataka chokoleti leo, utaniandaaje leo? Lakini leo unaniletea mambo ya upuuzi. Oh, sukari yetu jana tulinunua sukari kilo 5, mbona imepungua? Ha? Mimi maneno hayo yamehusu nini? Maneno hayo wewe tukae asubuhi ndio unaniambia sukari iko hivi, mchele uko hivi, lakini usiku unaniletea mambo ya sukari kweli inahusu?
Haihusu kwa kweli. Haihusu hata robo. Kuna watu hawana hamu ya mapenzi. Ile inatokana na nini? Hamu inaisha kabisa.
Mwanamke huyo
Mwanamke au hata mwanaume, lakini hasa wanawake siku hizi ndo wamezidi. Yaani mwanamke wake, mwanaume akitaka vitu anashindwa kumpa kwa sababu hajisikii ile hamu.
inawezekana.
Leo tuzungumzie hiyo tena, ulivyokuja ukaniambia tena hiyo naitaka niongelee in deep.
Hii mwanamke kukosa hamu ya tendo la ndoa, wengi wengi pengine aliumizwa huko nyuma. Na wengi ukikuta mwanamke hana hamu ya tendo la ndoa kwa mumewe, basi anachepuka. Yuko nje anatoka huyo. Haiwezekani. Yaani mwanamke kabisa una mwili wako na kila kitu chako ndani ya mwili kimekamilika, alafu useme eti mimi sina hamu. Sasa mbona mwanzo zilikuwepo hamu, kwa nini sasa hivi zisiwepo?
Nyeti.
Kuna baadhi ya wanawake wanachepuka na ndio kwa mume wake hafanyi kitu chochote, na kuna wanaume pia wanaochepuka. Sasa mwanamume anaochepuka anaogopa akiingia ndani rojo lishakuwa jepesi, ishakuwa kama mate ya mtoto. Kwa hiyo mimi nakugundua upesi kuliko mwanamke.
Kwa hiyo rojo likiwa jepesi ni kwamba wanachepuka.
Wengi wao ndio hivyo. Mwingine ana ugonjwa ni hafifu rojo lake, anakuwa hafifu, hana virutubisho. Lakini mwingine ukikuta mchuzi mwepesi, basi ujue bao lishapigwa huko nje. Si bao, pengine mabao kapiga matatu manne huko nje, afu akifika kwao matone ya mvua twa twa twa. Matone yanamwagika ya mvua. Sasa we unasema mbona sijasikia kitu? Yaani unajiona boye bado bado, unamuuliza bado, anakwambia tayari. He, tayari ushaingia tayari, nishafika nishaondoka tayari. He, ndio matone ya mvua anayamwaga, kumbe ndo kashamwaga huko.
Wanaume wa siku hizi na wale wanaume wa kimya kimya wale, yani mnafanya tendo iko kimya, anamaliza kimya,
Simpendi mwanamume wa namna hiyo.
ile inatokana na nini?
Ubinafsi, ubinafsi, yani kama vile akitoa sauti anahisi kama wewe utamuenjoy, kumbe ndo raha unaniongeza spidi nikupe tena cha pili au cha tatu.
Kweli.
Lakini ukiwa na nyamaza kimya nitasema huyu kaa huyu ana lolote huyu, hamna kitu humu. Raha ya mapenzi mkiwa kitandani bwana, sema.
Kweli.
Yani zungumza, piga kelele, yani ongea ongea, toa sauti yako nzuri nzuri, lia, toa machozi kabisa, lia.
Wewe.
Yani bebi anayaramba machozi, unasikia raha. Lakini leo kimya kimya, hata kama maiti nayo inakwenda inasindikizwa. Allahu Akbar, watu wanasema hivyo. Sasa leo wewe kweli unanisindikiza mimi hivi hivi pole pole?
Kweli, kweli.
Haiwezekani.